Sogeza hata msikilizaji wangu mahali popote alipo, mkoa wote alipo, naiomba neema kwa ajili yake, naomba rehema kwa ajili yake. Bwana, mahali popote anaponitazama, mahali popote anaponisikia, mahali popote, yawezekana anasikia sauti hii akiwa dukani kwake, yawezekana anasikia sauti hii akiwa kazini kwake, yawezekana anasikia sauti hii akiwa nyumbani kwake, yawezekana anasikia sauti hii akiwa hospitalini, mahali popote ambapo anasikia sauti hii, naituma sauti yako, namuombea sahihi katika jina la Yesu. Kama ni mgonjwa, pokea uzima katika jina la Yesu. Mahali popote unaponitazama, pokea uzima kwa jina la Yesu. Mahali popote unaponitazama, pokea uzima katika jina la Yesu. Mahali popote ambapo unanitazama, kama una udhaifu wote wa kiafya, mahali popote udhaifu unakuachia katika jina la Yesu. Udhaifu unakuachia katika jina la Yesu. Udhaifu unakuachia katika jina la Yesu. Ugonjwa wowote ambao umekamata, wewe ugonjwa unakuachia, wewe ugonjwa unakuachia, wewe ugonjwa unakuachia katika jina la Yesu. Ugonjwa namna yoyote ambao umekamata afya yako, wewe unanitazama na kulisikia mahali popote ulipo, na kutamkia kuanzia sasa, pokea uzima mahali popote ulipo, pokea afya njema mahali popote ulipo, pokea uzima katika jina la Yesu. Hiyo kansa inaondoka, huo uvimbe unaondoka, hiyo kansa inaondoka, huo uvimbe unaondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hautaumwa tena katika jina la Yesu, hautaugua tena katika jina la Yesu, hautaumwa tena katika jina la Yesu, hautaumwa tena katika jina la Yesu, hautaumwa tena katika jina la Yesu. Uzima umeingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea mahali popote ulipo. Yawezekana sasa ninavyoongea moyoni mwako una maumivu ambayo yanautesa moyo wako, umeshindwa kusamehe watu waliokosea. Niko kutamkia kwamba Biblia inasema samehe waliokosea ili Baba naye apate kusamehe. Hautapata msamaha wote kama haujasamehe, hautasamehewa na Mungu kama hujasamehe. Kuna mtu amekuumiza, na kutamkia kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nguvu ya kusamehe ingie ndani yako, nguvu ya kusamehe ingie ndani yako katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya msamaha ndani yako. Pokea nguvu ya kusamehe katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kusamehe katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kusamehe katika jina la Yesu. Jambo lolote ambalo limeumiza moyo wako na kufanya ushindwe kuendelea na kushindwa kusamehe, na kutamkia kwa jina la Yesu, kuanzia sasa unasamehe katika jina la Yesu. Baba, tazama, naiombea nchi ya Tanzania, naombea viongozi wa Tanzania, naombea watumishi wa Tanzania, naombea watumishi wa Tanzania mahali popote walipo, wasaidie ewe Bwana kuyafahamu majukumu yao sahihi, wajue namna ya kuenenda, wasiende jumla jumla, waenende sawa sawa na mwito wao katika jina la Yesu. Na wale ambao Bwana wamegeuza nia zao na kugeukia tamaa za dunia, na wasogeza mbele zako, wasaidie ewe Bwana katika jina la Yesu. Hatuwezi kuendelea kubaki katika dhambi wakati dunia inazidi kuangamia. Tunaomba ewe Bwana, inua watu ambao watakuwa tayari kuinua watu wengine, inua watu ambao watakuwa tayari kuinua watu wengine kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama asubuhi ya leo Bwana, tunakuja mbele zako tukiwa na mahitaji mbalimbali, mambo yote ambayo yametusonga, mambo yote ambayo yametuumiza mioyo, tunashindwa kuendelea, tunashindwa kusonga mbele. Hayo mambo ambayo yametuumiza mioyo kuanzia sasa yanayayuka kwa jina la Yesu, yanayayuka kwa jina la Yesu. Hiyo vita inayayuka. Hakutakuwa na hasara tena kwenye biashara zetu, hakutakuwa na bahati mbaya tena kwenye kazi zetu, hakutakuwa na bahati mbaya kwenye kazi zetu, mateso katika ndoa, mateso katika afya, mateso katika biashara zetu, mateso kwenye maeneo yetu ya kazi, manyanyaso mahali popote tulipo, tunakataa kwa jina la Yesu. Tupe neema ya Bwana, tupe neema ya Bwana, usituache, usitupungukie kwa jina la Yesu, usituache, usitupungukie katika jina la Yesu.
Nikujue Bwana.
Ni maombi yangu mbele zako Bwana, ni maombi yangu mbele zako kwamba Bwana usituache. Inawezekana unasikiliza mahali popote ulipo, kuna mambo ambayo yanaumiza moyo wako na unashindwa kuendelea mbele, umepanga hata kuacha wokovu. Niko hapa kutia moyo kwamba endelea mbele, hauna sababu ya kuacha wokovu. Wokovu wako ni wa thamani kuliko chochote kile ambacho unaweza kukipoteza. Ni bora ukapoteza fedha, ni bora ukapoteza vitu mbalimbali, lakini sio kupoteza wokovu. Wokovu wako una maana sana kuliko chochote. Ni kweli inawezekana kanisa limekuumiza, inawezekana mchungaji amekuumiza, inawezekana washirika wamekuumiza, inawezekana kuna namna umeumizwa kwa sababu ya kanisa, na umefika mahali ni kama umevunjika moyo na ukakata tamaa. Niko hapo kuambia kwamba hauna sababu ya kukata tamaa, hauna sababu ya kuvunjika moyo. Inuka tena, songa mbele, inuka tena usonge mbele katika jina la Yesu. Inuka tena usonge mbele, iandae kesho yako kwa kuhudhuria kwenye vipindi vya ibada na kujua ya kupasayo kutenda. Hauna sababu ya kupoteza muda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.